Mtazamaji wa Simamia TV, tunakukaribisha tena kwa mara nyingine katika kipindi chako bora kabisa, kipindi ambacho kinakuletea maadhimisho ya kumbukizi ya kifo cha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyefariki tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka 1999, ikiwa ni takriban miaka 22 tangu tumpoteze hayati huyu. Leo hii Watanzania wengi bado wanayaishi maneno yake. Imetulazimu kama Simamia TV tuweze kuingia mitaani kuweza kuzungumza na wakazi wa Ngara ili kuweza kujua wao wanamkumbukaje baba huyu wa taifa aliyekuwa na maono mengi sana katika nchi hii.
Langu jina ni Vedastus Gunda wa Simamia TV, lakini sipo peke yangu, nipo na cameraman wangu ambaye amesababisha yote hivi vinaonekana. Huyu si mwingine bali ni Nuru. Kukuletea yote hayo imetulazimu leo ndani ya mji wa Ngara kuwatembelea wakazi wa mji huu, kuja kuzungumza nao kuhusu maadhimisho haya ya kifo cha baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Imetulazimu tunaanza na mzee mmojawapo wa ile eneo. Huyu si mwingine bali ni fundi ambaye anajishughulisha na masuala ya kiufundi. Mambo vipi fundi? Habari ya saizi? Bana, hii ni Simamia TV ambayo inakuletea maadhimisho ya siku ya kifo cha baba wa taifa, kwa maana kumbukizi, tunakumbukia. Kama Mtanzania unaishi Ngara, Mwalimu Nyerere si mgeni kwako, unamkumbuka vizuri na unamfahamu vizuri. Unaitwa nani na unamkumbuka vipi Mwalimu Nyerere?
Naitwa Manase Jacob Manase. Lakini zaidi kwa siku ya leo tunakumbuka kufariki kwa Mwalimu ambaye ndiye rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunamkumbuka kwa mengi, na ndio maana kila mwaka huwa kunakuwepo maadhimisho yake kwa ajili ya kukumbuka mengi aliyoyafanya na kuifanyia Tanzania. Jambo la kwanza kabisa niseme kwamba ndiye muasisi wa nchi hii ya Tanzania na ndio waliofanya mambo makubwa ya kuunganisha Tanzania au Tanganyika pamoja na Zanzibar na kuiita Tanzania. Amefanya mambo makubwa na zaidi wakati wa kuleta uhuru kwa nchi yetu ya Tanzania. Pasipo yeye tusingeweza kufikia hali tulionayo, maana alitutoa katika hali ngumu ya utumwa tulikokuwa tukitumikishwa na wakoloni kwa kazi ngumu sana. Kwa siku ya leo tunakumbuka kwamba alianzisha mambo mengi, ikiwa ni pamoja na kuanzisha vikundi vya ujasiriamali kama vile alivyoanzisha vyama vya ushirika, kaanzisha makundi ya vilimo kwa bega bega kwa bega, vilimo vya kupakana. Alianzisha mambo mengi, ilikuwa ni sehemu ya kuwafundisha Watanzania jinsi ya kuweza kujitegemea bila kutegemea wazungu waliokuwa wametutangulia. Na siku ya leo nafikiri ni miaka 22 tangu amezaliwa, amefariki, na leo maadhimisho yake tuseme ametufikia kwa upande wetu wa Kagera, na maadhimisho yamefanyika mkoa unaotarajiwa kwamba ni mkoa mpya wa Chato, ambao sisi sasa ikithibitika au ikapitishwa utakuwa ni watu wa Ngara Chato.
Fundi, umemzungumzia Mwalimu Nyerere kwamba ni mtu ambaye alianzisha vikundi vya ujasiriamali. Kuna baadhi ya vitu ambavyo alivizungumzia kama kupiga vita umaskini, maradhi na ujinga. Wewe ni fundi ambaye unahakikisha kwamba vitu vyako hivi vinakuingizia kipato. Katika eneo hilo alilozungumzia Mwalimu Nyerere kuhusiana na swala la umaskini, ujinga na maradhi, wewe unalizungumzia vipi? Unaona Tanzania tunayoipata kwa hivi sasa ni ya namna gani?
Alipozungumzia habari za ujinga, kufuta ujinga, kuondoa maradhi, lakini pia kufuta umaskini, alikuwa analenga maisha kwa ujumla. Maana ukiwa na afya maisha yatakuwa safi, lakini pia ukiondoa ujinga utakuwa na maarifa ya kufanya mambo mengi tena makubwa, na pia ukifuta umaskini utaishi kwa confidence iliyo kubwa, kwa sababu kama huna chochote kile ambacho kinaweza kukuwezesha, huwezi kuwa na confidence au kujiamini. Kwa hiyo alitaka Watanzania waishi kwa kujiamini bila kutegemea mtu yeyote. Ndio maana alianzisha swala hilo la kufuta ujinga, kuondoa maradhi, lakini pia kufuta umaskini.
Kuna swala la ukanda ambayo Mwalimu Nyerere pia aliweza kuipiga vita. Ili kwako wewe kama mwanangara unayeishi hapa na unafanya shughuli zako hapa, ili una lolote la kulizungumzia?
Ukanda upi?
Kwa maana mimi natokea Kagera, mimi natokea Musoma, mimi natokea Mwanza, sisi ni wakina nani? Nazungumzia mambo kama hayo kwa maana alijikita zaidi kwa upande wa masuala ya ukabila.
Kwa hilo sina jinsi ya kulisemea sana, maana nilikuwa nafikiri ilikuwa ni jambo la kisiasa kwamba watu wa Kagera au sehemu nyingine kwamba kuna watu ambao walionekana ni wasomi sana. Kwa hiyo nafikiri kwa wakati ule hakuweza kuwapa nafasi kwamba wangeweza labda kumpindua, kwa sababu walionekana ni watu wanaoelewa zaidi.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana. Huyu anaitwa ni fundi ambaye anajishughulisha na masuala ya kiuchumi, hususan katika masuala ya kushona vitu mbalimbali hapo. Kama unataka suti na mambo mengine na hata nguo zingine unaweza ukamujia hapa. Hii ni Simamia TV inayokuletea maadhimisho ya siku ya kuadhimisha kifo cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na Simamia TV kama ambavyo tumekuambia, bado tunaendelea kutafuta maoni ya Watanzania waishio hapa Ngara, na hivi sasa tunabisha hodi kuna katika moja ya saluni iliyoko hapa wilaya Ngara na katika stendi ya mabasi kutoka mkoani huko, na moja ya watu ambao wamekuwa wazalendo sana katika nchi, unaweza kusema hivyo, ni kinyozi maarufu sana katika mazingira haya hapa. Huyu si mwingine bali Seti. Bana, mambo vipi?
Mambo safi.
Unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Seti Musa Feruzi, mkazi wa wilaya ya Ngara.
Seti bana, leo ni tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka 2021. Tunaadhimisha kifo cha hayati wa taifa, baba wa taifa hili, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Wewe ni Mtanzania unayefahamu machache tu ambayo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa akiyazungumzia katika taifa hili. Una lipi la kuzungumza kuhusiana na kifo cha baba wa taifa?
Kwanza, kifo cha baba wa taifa ni pigo kwetu kwa Tanzania, kwa sababu kuna vitu vingi tunavyomkumbuka kama baba wa taifa. Moja ya kitu tunachomkumbuka baba wa taifa, alikemea udini, akakemea ukabila, akadumisha amani. Leo baba wa taifa tunamkumbuka kwa kutembelea kauli zake kama hizo hapo. Make tunajisikia amani leo Mtanzania anapoitwa ni Mtanzania kwa kujisikia anapotembea kwa kauli kama hizo za baba wa taifa. Maana unapoenda kokote unajihisi wewe ni Mtanzania mwenye furaha kwa kauli zake. Umeona? Kwa hiyo leo hii lazima tuwe na kumbukizi kama hiyo kwa baba yetu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipenda sana vijana, akiamini kwamba vijana ndo nguvu kazi ya taifa, na akazungumzia swala la umaskini, ujinga na maradhi, kwamba ni namna gani ambavyo tunaweza tukaondokana na njia hiyo. Akasema ili kuweza kumpa mtu kitu ambacho kinaweza kikamuondoa kwenye umaskini ni lazima umpe elimu. Kwenye swala la umaskini, ujinga na maradhi, kama kijana unayepambana katika maisha haya ndani ya wilaya ya Ngara, una lipi la kuzungumzia hili alilozungumzia baba wa taifa?
Baba wa taifa alikuwa akiona mbali zaidi kuliko labda sijui tusemeje. Yawezekana ilikuwa ni karama ambayo amepewa na Mwenyezi Mungu. Make moja ya kuwa vijana tufanye kazi, alidumisha kwanza amani. Maanake unapokuwa na amani, chochote utachokifanya utapata kile unachokihitaji. Umeona? Kwa hiyo baba wa taifa alikuwa na vitu ambavyo anaweza kaona kwa ajili ya taifa la kesho, ambalo kama alivyokuwa akituita kwamba vijana ni taifa la kesho. Na leo hii vijana tunajivunia kwa kauli zake kama baba wa taifa.
Kuna jambo la mwisho ambalo alizungumzia mambo mengi sana, lakini miongoni mwa vitu ambavyo aliweza kuzungumzia aligusia swala la ukabila, na akasema ukitaka kulivunja taifa na kuliharibu kabisa, weka swala la ukabila mbele. Akajaribu kugusa mataifa ambayo yalikuwa yakihubiri sana ukabila, nchi kama Uganda, nchi kama Kenya, kwa Afrika Mashariki. Tanzania hili liko vipi kwako wewe kama mkazi wa Ngara?
Mimi kama mkazi wa Ngara naona kweli baba wa taifa alitutendea haki kwa kutembelea kauli zake, na kauli zake ndio zimekuwa msingi kwetu katika vijana wa taifa la Tanzania. Moja, ukabila ni kitu kimoja kibaya sana. Leo hii naenda Karagwe nafanya kazi zangu bila kubuguziwa. Leo hii naenda Mwanza, naenda Musoma, naenda Tarime, naenda Zanzibar, nafanya kazi zangu bila kubuguziwa. Alikemea udini akijua kuna Muislamu na Mkristo. Leo hii Tanzania, wewe kama ni Muislamu tunaishi vizuri mimi na wewe. Leo hii kama wewe ni Mkristo tunaishi vizuri kama mimi na wewe. Leo uwe Mwangaza uwe Msukuma, kwa kweli kauli hiyo ya baba wa taifa tutaendelea kumkumbuka.
Kama sisi vijana na wazee tutakaye kuja mwaka kesho au mwaka ujao. Unaona, kwa hiyo mimi namsifu sana baba wa taifa kwa kauli zake hizo, na tuendelee kuwa na viongozi ambao akiongea kwamba udini usiwepo awe anamaanisha, akiongea ukabila awe anamaanisha, akiongea amani nafsi yake, roho yake, sura yake imsute kwamba huyu kweli anatafuta amani. Unaona, sio leo mtu anahubiri amani afu anamtengenezea mtu zengwe. Leo mtu anahubiri udini, yeye huko huko ndo anatengeneza udini. Kwa hiyo mimi ninavyoona Mwalimu Nyerere alitengeneza viongozi ambao mpaka dakika hii wanakemea udini, ukabila. Umeona? Na ndio desturi ya Watanzania. Tunajisikia kuitwa Mtanzania kwa kauli za baba wa taifa. Popote utapoenda unajisikia amani. Ukiingia hapa unajisikia amani. Ukienda Rwanda wanajua Mtanzania huyo. Kwa kweli kuna watu wanajutia kusikia bana mimi sio Mtanzania. Lakini wewe ukiwa Mtanzania unajisikia amani kweli kama wewe ni Mtanzania.
Neno lako la mwisho kwa Watanzania wanaokutazama hivi sasa kupitia Simamia TV ni lipi?
Neno langu la mwisho kama Mtanzania, ninaomba tudumishe amani, tudumishe upendo, tukemee ukabila, tuwe kama baba wa taifa alivyokuwa akiongea akiwa anamaanisha. Sio leo tuongee halafu kesho tukazuliane mabaya huko. Tuongee, tupinge ukabila, tupinge ubaguzi. Maanake hamna dhambi mbaya duniani kama ubaguzi. Ubaguzi ni kitu kibaya sana, na ndio leo kinasababisha watu na watu leo vita, nchi za watu vita, huko nje vita, udini vita. Unaona, sisi Watanzania Mungu kama vile katupa karama ya kutembelea haya maneno ya Mwalimu Nyerere.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana mtazamaji wa Simamia TV. Huyo alikuwa ni Seti, miongoni mwa Watanzania wazalendo, unaweza kusema hivyo, ambao wanaishi hapa Ngara na ambao wanajishughulisha na shughuli mbalimbali za kiuchumi kuhakikisha kwamba maisha yao pamoja na mambo mengine ndani ya halmashauri ya wilaya Ngara na Tanzania kote kwa ujumla mambo yanaenda sawia bin sawia. Hii ni Simamia TV. Usisahau kuingia katika mitandao ya kijamii na kusubscribe akaunti yetu, lakini pia na kufuatilia habari kemkem za kisiasa, kiuchumi, kijamii na kimichezo, kama ikiwezekana pia usisahau pia kuweza kututafuta kwa njia nyingine ambayo tutakuja kukuambia hivyo. Bado tunaendelea kutafuta Watanzania wengine waishio hapa Ngara kuweza kujua yepi walionayo kuhusiana na maadhimisho ya siku ya kifo cha baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kumbuka langu jina ni Vedastus Gunda, nipo pamoja na Nuru pale. Tunakutana na vijana wachapakazi, vijana wanaopambana. Bwana, mambo vipi? Uko shwari? Unaitwa nani? Bana, unamkumbuka Mwalimu Julius Kambarage Nyerere? Leo ni siku ya kuadhimisha kifo chake kama hayati wa taifa hili. Una lolote la kuzungumza?
Kikubwa tupige kazi.
Kikubwa tupige kazi. Na tunaendelea kutafuta maoni ya wakazi wa Ngara na Watanzania kwa ujumla, na kama ambavyo unatazama watu wapo katika maeneo haya hapa wakijaribu kujadiliana ya moja mbili tatu, lakini hapa tunakutana na miongoni mwa wakazi waishio Ngara. Bana, habari ya saizi ndugu?
Salamu.
Unaitwa nani?
Naitwa Ken.
Keni, leo ni siku ya tarehe 14 ya mwezi wa 10, tunaadhimisha kifo cha baba wa taifa. Wewe ni mkongwe, lakini pia nikikutazama umri umeenda kidogo. Nikitamka Mwalimu Julius Kambarage Nyerere unamfahamu vizuri. Una lolote la kuzungumza kuhusiana na kifo cha baba wa taifa?
Aise, sina lolote.
Alijaribu kuzungumzia masuala ya umaskini, ukabila, haya yote, hakuna lolote ambalo unaweza unalikumbuka?
Swala la ukabila, nakumbuka kwamba aliongea, lakini nilikuwa bado mdogo. Ujue wakati anatawala si bado tulikuwa bado wadogo, kwa hiyo kwenye siasa hatukuingia sana, kwa hiyo siwezi kuzungumza chochote.
Alijaribu kugusia swala la kufuta umaskini, ujinga na maradhi, akiamini kwamba watu wakifanya kazi maendeleo yanaweza kaja. Hili kwako wewe ukihusianisha na mazingira tulionayo kwa Tanzania, unaliona vipi
Ni sahihi, niko sahihi, ndiyo
kwamba watu wafanye kazi? Mama Samia anasema kazi iendelee. Ukihusianisha na maneno ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere leo hii, unaiona Tanzania wapi?
inasonga mbele.
Neno lako moja kwa wakazi waishio Ngara, lakini pia hata wanangara ambao wako nje ya mipaka ya Tanzania.
Mimi naunga mkono wa kauli ya Mama Samia, kazi iendelee.
Kazi iendelee. Huyo ni Kenny akikwambia kwamba anaunga mkono maneno ya Mama Samia, kazi iendelee. Lakini pia nakutana na mzee hapa. Mzee, habari za saizi?
Salama, habari yako?
Unaitwa nani mzee?
Naitwa Msama Sahani Ganda.
Mzee, nikikuona wewe ni mzee mwenye busara, lakini pia nikikutazama unaweza ukawa na chochote kuhusiana na maisha ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, tukiwa leo tunaadhimisha kifo chake.
Ndio, ndio.
Lipi unaweza kalizungumza?
Okay. Ah, au sijakuelewa vizuri. Hebu rudia nisikie.
Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika hotuba zake mbalimbali alijaribu kuzungumzia mambo mengi. Aligusia swala la udini, akazungumzia swala la ukabila, akazungumzia swala la maendeleo, akazungumzia swala la kuondoa umaskini, ujinga na maradhi.
Sawa.
Kati ya yote haya aliyozungumzia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika hotuba zake mbalimbali, ni lipi ambalo kwako wewe linakugusa moja kwa moja?
Linalonigusa mimi la kuondoa ukabila.
Unalijua vipi?
Nalijua sana kwa sababu alituambia hivyo hivyo kwamba tusiwe na ukabila, tuwe kitu kimoja. Ndio maana unatuona Watanzania tuko pamoja, hamna kusema kwamba huyu ni nani, huyu ni nani, hapana. Tuko pamoja tu, ushirikiano ni mwingi.
Mama Samia anakwambia kazi iendelee, kwa maana kwamba pale aliposhika nchi alikuta nchi ikiendelea kwenye maendeleo. Mwalimu Nyerere alipenda sana maendeleo.
Sawa,
Ukichukua maneno ya marais wote waliokwisha pita na maneno ya Mama Samia ukahusainisha na maneno ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwenye maendeleo, kwako wewe una lipi la kuweza kuchangia katika kipengele hiki?
ndio, ndio. Nitachangia Rais Samia, namwomba achape kazi kwa sababu ndio tunayemtegemea. Asilalie upande mwingine, yani anatakiwa achape kazi moja kwa moja. Tunamtegemea kwa wingi. Tanzania tunamwangalia yeye, akituangusha labda ni yeye, sisi tuko pamoja na yeye. Akituangusha ni yeye mwenyewe.
Ndio.
Sisi ni wake, ni watu wake wote wa Tanzania, tunamwangalia anaendaje. Akienda vizuri tunamuunga mkono vizuri kama kawaida.
Kuna jambo ambalo linaendelea ambalo bado halijawa rasmi la mkoa wa Kagera kuweza kugawanywa kuelekezwa katika upande wa mkoa wa Chato. Hili likitokea katika swala lazima la maendeleo, unaliona wapi mkoa huu mpya katika masuala ya kimaendeleo?
Masuala ya kimaendeleo yataenda vizuri kwa sababu tukiwa na mkoa wa Chato, ina maana huduma zitakuwa karibu kila upande. Naomba tu umeona. Mimi naliona ni vizuri na hilo tukiwa na mkoa wa Chato ukitangazwa ukikubalika ni vizuri tuwe nao.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante mtazamaji wa Simamia TV, huyo ni mmoja wa wakazi wa Ngara akijaribu kutoa ya kwake machache kuhusiana na maadhimisho ya kifo cha baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambayo inaadhimishwa leo pale mkoa wa Geita katika wilaya ya Chato. Na kumbuka hii siku imeendana rasmi na kuzimwa kwa Mwenge wa Uhuru. Kumbuka Mwenge wa Uhuru ni kielelezo kimojawapo ambacho kinaashiria masuala mazima ya kimaendeleo. Bado tunaendelea kukuletea habari hizi katika siku ya kuadhimisha kifo cha baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na kama ambavyo unatazama hapa katika stendi ya magari hapa Ngara, wapo watu wengi tu ambao wanayo historia ya kifo cha baba wa taifa, na hapa nalazimika kutafuta baadhi ya wadau. Hawa ni vijana ambao wanafanya shughuli mbalimbali katika maeneo haya hapa. Bana, mambo vipi?
Safi.
Uko shwari?
Fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Majaliwa.
Bana Majaliwa, jina la Mwalimu Nyerere unalisikia vizuri, ingawa kuna baadhi ya vitu vingi yawezekana uvijui, lakini unamsikia hata kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii.
Yeah, ndio.
Mwalimu Julius Kambarage Nyerere unamkumbuka kwa lipi
Kwanza kabisa ni kutupatia uhuru Tanzania. Yeah,
ambao tulipata mwaka 1961, uongo?
ndio.
Baada ya kuwa unalijua kwamba alitupatia uhuru, lipi ambalo aligusia Mwalimu Nyerere ambalo wewe kama kijana unalikumbuka?
Ni vingi, ni vingi sana. Kwa mfano kama
Imezima? Endelea.
ya ukabila, alisema sote ni Watanzania, haina haja ya kumuuliza mtu yeye ni kabila gani, tukaishi hivyo kwa umoja. Ya, tunamkumbuka mpaka leo.
Nikushukuru sana.
Asante.
Bana, huyu ni Majaliwa akijaribu kusema kwamba yeye anamkumbuka Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kama mtu ambaye alituletea Watanzania uhuru mwaka 1961, na mara baada ya pale Watanzania wakaanza kuishi kwa uhuru mkubwa sana, lakini pia na kwa amani. Na yeye akasema anamkumbuka pia kwa kauli yake ya ukabila, alikataa watu wasio na ukabila na akasema kwamba Watanzania waishi kwa umoja. Huyo ni Bwana Majaliwa, tunaachana naye hivyo, tuendelee kutafuta wadau wengine, lakini pia tunaye hapa mwenzake. Bana, mambo? Uko shwari? Wewe unaitwa nani bwana?
Mr. Mkandala
Mr. Mkandala, Majaliwa amesema anamkumbuka Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kama mtu ambaye alituletea uhuru. Wewe unamkumbuka vipi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere?
alituletea umoja, alitusaidia kuungana na Zanzibar, ambapo ndio kitu kikubwa ambacho nakikumbuka kwake, pamoja na kudumisha amani.
Ehe. Ndio. Unamkumbuka kama muasisi wa muungano wa Tanganyika na Zanzibar, si ndio hivyo?
Ndio.
Ambayo ilitokea mwaka 1964.
Ndio.
Ya, mara baada ya muungano Tanzania, Tanganyika na Zanzibar tukaungana tukapata jina moja la Tanzania. Unafikiri kwa upande wa uchumi nyinyi kama vijana mnahangaika huku na huku kuhakikisha kwamba mnakuwa vizuri katika upande wa uchumi. Hili unamkumbuka Mwalimu Nyerere kwamba aliwahi kutamka jambo kama hili
La,
la swala la kuondoa umaskini, ujinga na maradhi?
ndio aliweza kutupa kwa maneno yake yale ambayo yapo mpaka leo yanatusaidia.
Ndio.
Hata ukiwa unafanya kazi ukikumbuka yale aliyokuwa anayasema yanakupa motisha ya kuendelea kufanya kazi.
Nikushukuru sana.
Asante.
Asante sana mtazamaji wa Simamia TV. Hiki ni kipindi maalum kabisa, kipindi ambacho kinakuletea siku ya maadhimisho ya kumbukizi ya kifo cha baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye alifariki mnamo tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka 1999. Ni takriban miaka 22 tangu baba huyu wa taifa atutoke katika ardhi ya Tanzania, na bado Watanzania wanaendelea kuishi yale maneno yake, kwa maana bado wanayakumbuka na bado wanayafanyia kazi. Sisi kama Simamia TV imetulazimu kuweza kuingia mitaani, kuweza kuchukua habari mbalimbali, lakini pia na mawazo ya Tanzania kuhusiana na kile ambacho wanakikumbuka kwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na bisha hodi kunako katika maduka mbalimbali. Bana, mambo? Unaitwa nani?
Naitwa Mwalimu Juma.
Mwalimu Juma, wewe ni mkazi wa Ngara, si ndivyo?
Hapana, nasafiri.
Mkazi au unasafiri? Uliwahi kusikia jina la Nyerere?
Ndio.
Unamkumbuka kama nani Nyerere?
Nyerere namkumbuka kama mtu ambaye alileta uhuru.
Alileta uhuru Tanzania.
Ndio.
Kingine ambacho unakikumbuka kwa Nyerere ni kipi?
Nyerere namkumbuka kwa sababu yaani tunaishi kwa fakti zake, ni baba ambaye alikuwa na usia mzuri.
Moja ya fakti ambayo unaikumbuka kwa Mwalimu Nyerere ni fakti ipi?
Alisema watu wafanye kazi. Akasema kama kilimo ndo kitu ambacho kinaweza yani ndo kiinua mgongo cha Mtanzania yoyote.
Kingine?
Kingine ni vingi actually, namkumbuka kwa vingi tu.
Umekumbuka tufanye kazi kwa maana ya kilimo, lakini pia umekumbuka swala lazima la uhuru. Nini ambacho unakikumbuka kwa upande wa dini? Alizungumza chochote?
Kuhusu dini.
Nikushukuru sana. Huyu ni mmoja wa wasafiri wanaosafiri kutoka katika mazingira haya ya Ngara, kwa maana stendi ya Ngara kuelekea katika maeneo mbalimbali, na amekwambia anamkumbuka Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa fakti zake mbalimbali. Moja ya fakti ambayo anakumbuka alizungumza Watanzania wafanye kazi, lakini jambo jingine ambalo alizungumza Mwalimu Nyerere ni kwamba Watanzania wahakikishe wanawekeza kwenye kilimo, kwa maana kwamba kilimo ndo uti wa mgongo. Ni mwanadada huyu hapa ambaye ameweza kuzungumza hivyo, lakini pia tunaye dada mwingine hapa. Mambo? Unaitwa nani? Aya Laule, unasafiri? Unaenda wapi?
Naenda Dodoma.
Unaenda Dodoma. Ukiambiwa jina la Nyerere unalisikia sikia?
Ndiyo, nasikia sana.
Unalisikia wapi?
Kote nchini Tanzania.
Unamkumbukaje Mwalimu Nyerere?
Namkumbuka kama alikuwa rais wa kwanza Tanzania ambaye aliweza kuleta uhuru.
Aliweza kuleta uhuru. Jambo jingine ambacho unakikumbuka kwa Nyerere ni kipi?
Aliwasisitiza sana Watanzania waishi kwa upendo, wapendane sana ili kuweza kuleta amani nchini Tanzania. Yes.
Kwa Kwa hiyo na wewe kutokana na kauli ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, unawapenda Watanzania wote na watu waishio Ngara?
Yes, nawapenda. Hata hivyo Mungu anasema tupendane sote.
Unawaambia nini wale ambao wanakutazama kwa hivi sasa kupitia Simamia TV?
Nawaambia nawapenda sana. Pia waishi kwa umoja kama rais wetu alivyokuwa anatusisitiza. Pia wazidi kumshukuru Mungu na kumuomba katika kila kitu anachokifanya.
Nikushukuru sana.
Asante.
Asante sana, lakini pia tunaye dada, mambo? Unaitwa nani?
Naitwa Alesia Lawrence.
Alesia, hii ni Simamia TV ambayo inakuletea maadhimisho ya siku ya kifo cha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Nafikiri unamkumbuka.
Aya.
Unamkumbukaje baba wa taifa?
Mimi namkumbuka ni baba wa taifa wa Tanzania, ndo alikuwa rais wa kwanza. Alituletea uhuru. Tulikuwa kwenye manyanyaso mengi, vita vya Idi Amin, tulipata shida nyingi sana, lakini mwenyewe alituweka kwenye amani, tulipata uhuru. Alisema tuishi kwa amani na upendo. Pia alisisitiza shughuli mbalimbali kama kilimo kiwe uti wa mgongo kwa Mtanzania.
Na jambo jingine ambalo unalikumbuka kwa Nyerere.
Umoja.
Alisemaje kuhusu umoja?
Umoja na nguvu, kwamba tushikiane kwa kila jambo, kwa kila jambo tusitengane, tuwe wamoja kufanya kitu ambacho kinaenda kuleta maendeleo Tanzania.
Bwana huyu dada ametisha sana. Yaani anakwambia kwamba mwaka 1977 78 pindi ambapo Idi Amin analeta vurugu pale Uganda, anamkumbuka sana baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, alihakikisha kwamba mambo yanaenda sawia bin sawia. Bana, hii ni Simamia TV. Una lolote la kuiambia Simamia TV kuhusiana na hii siku ya kifo cha baba wa taifa kumbukizi?
Kwanza nawashukuru sana wafanyakazi wote wa pale kwa kazi nzuri wanayoifanya, maana hii ni kazi kabisa, hii ni kazi ya kujitoa kama kwa moyo ili kukumbuka historia ya baba yetu. Lakini mimi ninachoshauri wa Tanzania tuishi kwa amani na umoja kama baba alivyotuambia, tukumbuke enzi yake na maneno yake tuyakumbuke sana, tuyazingatie.
Nikushukuru sana.
Asante.
Kwa pamoja sema tumetokelezea Simamia.
Tumetokelezea Simamia.
Mtazamaji wa Simamia TV, bado tunaendelea kuzungumza na Watanzania waishio Ngara kuhusiana na siku ya kuadhimisha kifo cha baba wa taifa, na hapa tunaye mzee wetu hapa. Mzee, habari ya saizi?
Njema kabisa.
Mzee, unaitwa nani?
Naitwa Amos Yusuf.
Bila shaka mzee Amos, Mwalimu Nyerere kuna baadhi ya maneno unayakumbuka kupitia hotuba zake mbalimbali. Leo tunaadhimisha siku ya kifo chake ikiwa ni takriban miaka 22 tangu hayati baba wa taifa atutoke. Una lipi la kuzungumzia kuhusiana na maadhimisho haya?
Ukweli kabisa kuhusu kumbukizi la baba wa taifa Mwalimu Nyerere, kwanza nimemheshimu na kumpa saluti kubwa kwa sababu alichokifanya, alifanya kitu kikubwa sana. Nakumbuka hata maneno yake, kuna neno alikuwa amelisema kwamba mimi sitaki hata nikifa, hata nikiwa hai, natamani kitu kimoja kitakachotokea katika Mtanzania ni kwamba hakuna udini, hakuna ukabila, hakuna ukanda, hakuna unini na unini. Ila yeye mwenyewe alimaanisha kwamba lazima tuwe na umoja, upendo na mshikamano na kazi. Kwa hiyo mimi nimemkumbuka kwa mengi sana. Sitaki kusema kwamba amefanya vitu tofauti sana na wengine, lakini kwa sababu ndiye aliyekuwa mlango wa taifa, mlango wa nchi. Hata wazee wetu wanamuenzi na kumuheshimu kwa sababu alifanya kitu kikubwa na kazi kubwa, na mpaka leo tunafanya maadhimisho yake. Ina maana kwamba tumemkumbuka katika mengi aliyo, na yule ambaye hawezi akamkumbuka, basi huyo mtu sio Mtanzania, sio mzalendo na hajui nini alichokifanya. Ila kama amefanya kitu kizuri, kwa nini kisifurahishe? Maana leo tuna amani, hakuna vita, hakuna shida. Ndiyo matatizo yapo kwa kila binadamu, lakini kikubwa ni amani.
Kikubwa ni amani kama ambavyo amezungumza mzee Amos hapa, lakini pia ni miongoni mwa vitu ambavyo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliweza kugusia. Kuna jambo ambalo alijaribu kugusia kwa upande wa maendeleo, lakini pia akasema ili kuweza kupiga hatua katika maendeleo lazima tuondokane na umaskini, ujinga na maradhi. Kwako mzee Amos, unafikiri hili kwa maisha yetu ya Mtanzania kwa hivi sasa tunaishi katika maneno yake, na je, tumepiga hatua? Na kama tumepiga hatua, ni yapi ambayo unaweza kuzungumza kwa wanaokutazama hivi sasa kupitia Simamia TV?
Ni kweli mimi nachoweza kusema ni kwamba baba wa taifa alitusaidia akatuambia kwamba tujaribu kuepuka umaskini, maradhi na ujinga. Lakini sawa, kati ya binadamu wote kuna wajinga ndani na kuna wengine hawapendi maendeleo na kuna wengine hawapendi kuepuka maradhi na kuna wengine hawapendi kuepuka umaskini, kwa maana kwamba hawapendi kujituma, hawapendi kufanya kazi. Na ndio maana napokumbuka hata marehemu rais wa awamu ya tano alipofariki alituachia pia jambo kama lile lile aliloliacha baba wa taifa, kwamba tuepuke umaskini. Ina maana umaskini unaua, ujinga unaua, na mtu asipoelewa lazima hata kuugua hataelewa kwamba kuna magonjwa yanayoua, kwa sababu ndani mwake mna ujinga. Ni kama leo tuna korona, kuna hiki na kile, lakini je, kuna wengi ambao wanafahamu kweli kwamba korona ipo? Hata sasa hivi atakwambia kwamba hakuna, lakini moyoni mwake anafahamu kwamba ipo. Huo sio ujinga. Kwa hiyo nataka kusema kwamba ukweli ni kwamba tumemkumbuka sana baba wa taifa.
Nikushukuru sana.
Asante.
Asante sana. Ni miongoni mwa Watanzania waishio Ngara hapa, ni mzee Amos huyo akijaribu kutoa kwake kuhusiana na maadhimisho ya siku ya kumbukizi ya baba wa taifa. Tunaendelea kupata maoni mawili matatu kuhusiana na kifo cha baba wa taifa, ikiwa leo ni tarehe 14, lakini pia ninao wazee wangu hapa wakijaribu kuzungumzia kuhusiana na kile ambacho Mwalimu Nyerere aliwahi kukifanya. Mzee, shikamoo.
Marahaba.
Habari ya saizi?
Nzuri.
Mzee, unamkumbuka Mwalimu Nyerere vizuri?
Wakati tunapata uhuru, mimi nilizaliwa 51, tulikuwa na miaka 10. Kwa hiyo baadhi ya mambo fulani fulani aliyofanya alivyokuwa akifanya nina kumbuka. Kwa mfano, kuna wimbo mmoja walikuwa naimba ni Morogoro Jazz, ni nani? Jazz fulani. Alikuwa anasema Afrika tu tayari kufa mpaka tuone Afrika nzima iko huru. Hayo ni mambo Nyerere alikuwa anayafanya katika Afrika. Hakuridhika na uhuru wa Tanzania tu, Tanganyika wakati huo, bali alipendelea mataifa mengine ambayo ni majirani yote yawe huru, ndio tujue kwamba tunapata uhuru. Kwa hiyo hakuwa binafsi. Hii nafikiri machache naweza kuongea na mimi sikuandaa. Kama ungeniandaa ningeongea mambo mengi sana.